Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ndugu wananchi, kulipa kodi ni jukumu kubwa na la msingi kisheria. Pale mfanyabiashara anapokuwa halipi kodi, naye anakuwa anavunja sheria. Kuna namna nyingi za kutokulipa kodi. Mojawapo iliyo kuu ni ile ya kufanya biashara bila kulipa kodi, ikiwa ni pamoja na kutosajili kama mlipa kodi kunako kufanya usiwe na namba ya utambulisho ya walipa kodi. Nimefurahi kuona uongozi wa juu wa TRA mko hapa kushiriki katika zoezi hili muhimu sana. Sambamba na hilo, napenda kuwapongeza Mamlaka ya Mapato kwa juhudi endelevu za kutumia mfumo wa TEHAMA katika kutoa huduma na kukusanya kodi kama ambavyo mnaona mifumo walionayo. Na niwaombe wafanyabiashara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kuhakikisha mmesajili biashara zenu ili msiwe sehemu ya watu wanaovunja sheria. Na pia kwa wafanyabiashara waliosajili biashara zao, niwatake muhakikishe mnatoa risiti za elektroniki za kutolea risiti kwa usahihi, kwani kutoa risiti hamuwezi kuelewana sio tu na TRA bali pia na uongozi wa mkoa kwa ujumla wetu. Tangu awamu ya sita ya uongozi wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ni kwamba Watanzania wameitikia wito kwa hiari na mapato sasa yameongezeka katika kulipa kodi. Kwa hiyo niwapongeze TRA, hatujasikia kelele kelele, lakini taarifa nilizozipata jana, mapato yameongezeka. Maana yake watu wanalipa kodi na wameanza kupata elimu juu ya manufaa ya kodi. Kodi hii tunaolipa, ukilipa kodi jipige kifua, wewe ni mzalendo wa nchi yako, kwa sababu wewe ndio unayenunua ndege, wewe ndio uliyejenga stendi hii hapa ambayo inachochea biashara hapa. Mimi nimekulia hapa, najua stendi hii ilivyo sasa biashara, maana yake kuwepo kwa stendi kumechochea. Sasa stendi imejengwa na nini? Si hela, si kodi. Kwa hiyo unapolipa kodi, hebu jipige kifua, sema mimi mzalendo namba moja, kwa sababu mimi ndo ninayenunua ndege, mimi ndo najenga vituo vya afya, mimi ndo najenga barabara, mimi ndo natoa elimu bure. Maana yake unalipa kodi, na kodi imeandikwa mpaka kwenye vitabu vitakatifu. Ya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mpeni Mungu. Kwani ya Kaisari ni nini? Si kodi? Kwa hiyo kumbe kodi ilikuwepo toka zamani. Kwa hiyo tunamshukuru rais wetu alipotoka hadharani akasema kodi ikusanywe kwa mujibu wa sheria. Watanzania wameitikia vizuri, na leo tunaenda kufungua ili zoezi, naamini walipa kodi wataongezeka.
Mimi naitwa Herbert Kabyemela, ni kaimu kamishna kodi za ndani. Hili zoezi ni muhimu sana kwa sababu katika kukusanya kodi, kunaanza na uandikishaji na kujitambulisha kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, na ukishafanya hivyo basi kinachofuata ni kufuata sheria nyingine za kufile returns pamoja na kulipa kodi kadri inavyotakiwa, kama ni kila mwezi, kama ni kila baada ya miezi mitatu na kadhalika na kadhalika. Sasa hivi tunao walipa kodi 3,800,000, na sasa hivi zoezi hili tunategemea kwa nchi nzima Itaweza kuandikisha walipa kodi wengine milioni 2. Kwa hiyo tunategemea mpaka tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 2022 tutakuwa na jumla ya walipa kodi milioni 5,800,000. Watanzania ni kweli tuko wengi, lakini tunajaribu kuangalia wale ambao wana uwezo wa kulipa kodi. Kumbuka kuna watoto, kuna wazee ambao hawana mapato yote, kuna watu wengine ambao hawajaajiriwa, kuna wengine wako kwenye shughuli ndogo ndogo za kilimo huko. Kwa hiyo ukija kuangalia wale ambao hawalipi kodi au saa nyingine hawajajiandikisha, iko sehemu lakini sio kubwa sana. Tunafikiria kwamba kama kila mpango ukienda vizuri, basi walipa kodi nchi hii wanaweza kuwa kati ya milioni 8 mpaka 9.
Kama si jitihada zenu za makusudi ambazo mmekuwa mkizichukua na mkaendelea kuzichukua, na tunaendelea kuwaomba muongeze ubunifu ili kufikia azma hiyo. Tunataka swala la kulipa kodi liwe la utashi wa mtu, ili hatimaye ulipaji wa kodi usiwe na mikwaruzano sana kama ambavyo imewahi kutokea huko nyuma.
Kwa jina anaitwa Innocent Dismas Sangawe. Nafanya biashara zangu Makumbusho. Mimi nataka niwaambie tu Watanzania wenzangu, kwa sasa hivi serikali imebadilika, na pia wanapotukadiria pia wanaangalia na biashara yako, sio kama unakadiriwa makadirio makubwa, wanaangalia na mtaji wako na biashara yako ndo unakadiriwa. Kwa hiyo nilikuwa nawasihi wenzangu pia ambao wanafanya biashara bila kuwa na TIN number au leseni, wajitahidi kidogo wakachukue ili tuweze kupata maendeleo katika taifa letu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.